Kuteseka katika nchi yao. Hawataki kuweza kuendelea kupata mateso kama haya. Wamechoka mateso kama haya hapa. Wale walikuwa wakilalamika namna hiyo, wanafunzi hawa wa Kichina hawataki utawala huu wa Kijapani. Wameuchoka utawala wa Kijapani ambao unazidi kuweza kuwakandamiza wao. Basi ilibidi waweze kupiga kura na baadhi ya watu kadha kadha, ilibidi waweze kuwachangia michango ili waweze kupata pesa, pesa ambayo itaweza kuwasaidia wao ili waweze kununua vitu ambavyo vitaweza kuwasaidia kuweza kukabiliana na Wajapsi, yani Wajapani.
哎，让一让，不好意思啊，让一让。
Basi tuko na chali huyu hapa, wanamuita Fat Cheng. Fat Cheng. Huyu dogo wanamuita Fat Cheng. Huyu hapa.
我们双寿
Basi tunashukuru sana. Kumbuka huyu chalia na babake na pia na wanu miongoni mwa watu ambao wanataka kuweza kuondoa utawala mzima wa Kijapani.
来，弟啊，可是
Kumbuka wamekuja hapa ili kukubaliana wao kwa wao.
东北
Kumbuka ni Wachina wote.
乡的老百姓，
Wanataka kuweza kuondoa utawala mzima wa Kijapani.
六乡，
Anasema usiogope. Fat Chen alimtaka jamaa asiogope na kamkabidhi baadhi ya pesa ambazo zitaweza kuwasaidia wao na pia vyakula.
谢谢，别客气。
Anasema nashukuru sana.
外
Anasema usinishukuru, kumbuka ni mwanzo tu hapa.
国人，
Kumbuka sisi ni watu wa pamoja. Sisi wote ni Wachina. Lazima tuweze kupata uhuru wetu. Na ghafla kiliingia kikosi cha Japani, ni Japsi. Anasema kamateni hao, chukua sijui nini, kichukua pesa, chukua nini hiyo. Ese katokea vurugu ya maana. Vuruga vuruga namna hiyo pale.
你们太过分！
Fat Chen yuko hapa.
国人的地，去你们在这，
Kama mnafanya vitu kama hivi. Oya, mnafikiria ni vizuri mnafanya hivyo? Ondoka.
就凭
Anasema nyio wote leo nitawafundisha adabu.
哥，
Huyu unamuita Hiroiti Mishima. Huyu jamaa anapiga balaa, huyu Mjapani. Fat Chen kwanza ikabidi aweze kutoa vazi lake pale. Fat Chen. Yes sir. Nichekishie mkorongoto bwana baba. Nichekishie kile kipigo hivi. Wewe tu. Kumbuka ni episode ya kwanza kabisa. Ile jabali la ukoli kabisa lilikuwa akisubiriwa kwa muda mrefu. Ataka vijana wake waende. Check dozi. Hebu. Wewe. Koteo. Yes sir. Dozi. Huo ndo Fat Chen ya fai. Dozi. Yes sir. Piga.
快快快，那边有人打日本人，快去看看。
Jamaa anasema tuingie huku huku. Kuna huyu mheshimiwa huyu hapa, huyu anaonekana ni mtu ambaye anataka kuweza kuchukua baadhi ya mambo kadha kadha katika nchi ya China. Na yeye ni miongoni mwa wale watu ambao ni wa Japani. Baada ya hapo alikuja akakuta kuna vurugu iko hapa. Hey, kuna unatembea kufa mtu. Fat Chen anawagusaje? Wewe. Aliwagusa mguso. Hey, asema Mjapani ni shida. Cheki mambo wewe. Abi. Abi. Wewe. Aya. Alimkalisha, alimpa moja. Eh? Haya ya. Huyu Mjapani yuko fresh. Hapo. Wewe. Hiroiti Mishima. Abi. Wewe. Alimpa. Fat Chen muziki ni mnene. Alimkosa ya buti. Wewe. Hey. Hey. Abi. Alipigwa moja mzee. I say, huu muziki ni mnene Fat Chen. Atafanyaje? Lakini ghafla akaingia mwambo wa kazi huo hapa. Yeah. Huyu anamuita Heng Shampiang. Heng Shampiang. Heng Shampiang. Huyu ameingizana Heng Shampiang. Huyu jamaa fai. Heng Shampiang.
启明，
Hao wote ni ndugu, kumbuka baba yao, babu yao. Yaani kila mmoja anamuita mtoto baba mkubwa, mtoto baba mdogo. Kwa hiyo anaonekana ni mtoto baba mkubwa ndo amekuja hapa. Kaka kwanza koti pembeni. Cheki mambo yake. Heng Shampiang. Oi! Huyo! Anakuja. Oi! Tulizwa. Huyu mziki. Anakuja tena. Wewe. Hiyo. Hiyo safi. Hapo. Wewe. Hiyo. Katulizwa. Hiyo. Kapigwa kwa saa moja, funua hiyo mzee akapeshwa kwa hapo juu. Akatulizwa namna hiyo kama vile tenesi. Wewe alidundishwa. Bado ni mbishi. Hiyo. Iliyote ni shimo, bado ni mbishi. Hiyo. Heng Shampiang. Hiyo. Hiyo. Babu, cheke vitu hiyo. Ni noma. Heng Shampiang. Hiroiti Mishima. Jana chukua bastola akamwambia lakini bastola jamaa alishaona bastola. Heng Shampiang alishaona bastola jimechomolewa pale.
Maana pia ni Wajapani wao. Say, kuja na kiti. Wewe. Ebi. Avunja namna hiyo. Utadisha. Mpa nyingi. Wewe. Dozi. Chomoa panga. Say, akamchana kidogo na kwa kisu. Say. Wewe. Hapo. Asa. Yes. Cheki vitu hivyo. Dozi. Wewe. Hapo. Wewe. Say. Bado ni msuguano. Hapo. Abi. Say, kosa. Heng Shampiang. Huyu jamani mziki. Abi. Alimkosa. Alimpa moja kifuti hiyo. Wewe. Tanisha nyingine, kamkutanisha nyingine. Kampiga hiyo pigo mzee baba. Yeah. Hiyo pigo inakuja kuhadisia ni pigo la nani? Ni pigo la master mmoja ambaye inaonekana ni babu yake na huyu dogo. Maana dogo anapiga mapigo ya babu yake. Hivyo babu yake anapopiga naye anapiga hivyo hivyo. Watu walimpigia makofi baba baba. Hey, huyo ndo Heng Shampiang alimkalisha huyo.
小日本，
Anasema inabidi uweze kuwa na adabu mjinga wewe. Alafu una heshima, inabidi uweze kuwa na heshima na kufundisha heshima hiyo. Lakini ghafla alikuja askari wa polisi. Kumbuka hapa ni mjini, afu mnaleta vurugu na kwa haipendezi. Askari alifika pale namna hiyo.
干什么这是？
Unaona kinaendelea hapa? Kwa nini mnaleta vurugu? Unajua kupigana ni kuvunja sheria. Mmevunja sheria, kwa inabidi muweze kukamatwa, kuadhibiwa. Kamata wote.
他们先捣的乱，
Lakini hasa watu wabaya mtawakamata. Wabaya ni hao waliopigwa hapa, ni watu wabaya.
是他们先动。
Hawa sio watu wabaya, wananchi wanatetea kwamba hawa waliopigwa ndio wabaya. Basi natosha.
一起捣乱的，
Tutachukua na kueleza kuwahoji maswali kadhaa, mwisho wa siku tutaweza kuachia. Askari kabidi waweze kuwachukua Fat Cheng, Heng Shampiang wakaondoka nayo. Pana pili huku katika eneo ile hapa kuna watu walikuwa wakifanya mazoezi namna hiyo. 1 2 3 4 5 6 katika eneo ile hapa 7 8 1 2. Mazoezi yanaendelea namna hiyo. Huyu master anayefanyisha watu mazoezi hapa ni baba yake na kijana unamwita Heng Shampiang, pia na kijana ambaye anamuita Fat Cheng. Baba tia baba alimpa taarifa mzee kana kwamba watoto wale wawili wameweza kukamatwa. Mtoto wa kwanza ambaye ni pia ni mtoto wa yani kakake.
属的人给
Ina maana huyu mzee hapa ana kakake, alafu pia na baba yao ambayo ni babu yao na hao vijana wawili. Unaona?
他们是太不懂事了。
Basi alikuja aleta maelezo kuna kwamba tunaomba uweze kuachia watoto jamani.
请坐，请坐。
Basi inabidi uweze kuketi kwanza tukupe maelezo. Ni kwa nini mambo kama yaliweza kutokea.
哎呀，您
Huyo askari wa polisi anamwambia hivi, unajua siku zote mtu unapokuwa katika ile eneo, basi kuna baadhi ya mambo fulani inabidi uweze kuyafanya.
是我要
Na endapo usipofanya mambo kama haya hapa, basi unaweza ukavunja sheria.
我他，
哎呦，
Na usione unavyoweza kuvunja sheria, basi inabidi uweze kuadhibiwa.
令人佩服啊！那这件事就让您包涵了啊！我回去以后一定好好教训他们啊！
哎，温州武馆在沧州，那是
Basi polisi anasema hakuna shida yote, tutarekebisha kila kitu.
我也得
Najua mtoka katika familia ambayo ni kubwa sana. Familia ambayo mnajiweza. Kwa hiyo tatizo kama hilo utaweza kulishughulikia wewe. Na anamfahamu master hao ambaye ni babake na huyu mzee hapa.
上司，
Yule mzee ambaye ni ndiye mkuu anajulikana katika mji wote huu hapa.
我怎么跟？
队长，
Ni mtu mkubwa sana ambaye anajulikana na watu wengi wanamheshimu mtu huyu hapa. Basi mzee ilibidi aweze kumletea baadhi ya zawadi kadha kadha wa askari, kama hatojali basi aweze kuachia wale watoto wake wawili, akiwa mtoto yule ambaye ni mtoto pia wa kakake na yeye.
武够久
Maana kwa watoto wawili hapa kuna mtu, kila mtoto mmoja anaye babake, na babao na hao watoto ni babao ni mmoja, yule mzee ambaye ni mheshimiwa master yule.
点皮，这帮小鬼子真是太嚣张了。
Anasema sasa inakuwaje mambo kama ya kuweza kujitokeza?
这个仇
Anasema wao katika kuweza kutafuta haki, lazima haki waweze kuitafuta kwa namna yote.
出去吧。
Anasema hakuna shida yote, usiogope kuhofia lolote lile, nadhani muda si mrefu tutaondoka tu hapa. Basi alikuja askari anasema hivi, kuanzia leo mmeweza kuachua, mpewa mdhamana, yani wameweza kuachua kwa free, inabidi waweze kuondoka eneo hili hapa.
你们俩
Basi huku ndipo utakutana na master huyo hapa.
Namuita Master Feng. Master Feng. Huyu Master Feng alikuwa akiendelea kufanya ibada yake pale mbele ya baadhi ya watu waliopoteza maisha kipindi cha nyuma. Babu
师兄和大哥都回来了。
nadhani kila kitu kiko vizuri, wale watoto wameweza kuachiwa wote, yani wajukuu zake, maana wanamuita babu mzee.
畜生！哎呀，高队长，劳烦你
Huyu ndo babake na dogo mwingine anamuita Fati, na yule wa pembeni pale ni babake na huyu dogo mwingine ambaye anamuita
回来。啥？
为什么？
Heng Champion. Maana wote hawa ni watu ambao wanafahamika na wanajulikana sana.
为什么？
Basi yule askari wa polisi alikuja hapa.
我也不，
Au tuna askari sometimes waga wana njanja zao.
哎，可是把这二位
Nimewahi kuisikia familia ni familia kubwa sana Mheshimiwa Feng.
完
完全应该让他们自己。
Anasema nadhani baba yetu yuko alikuwa akifanya sala kwa nadhani muda si mrefu atafika hapa.
顺，
Kwa hiyo inabidi msubirie hapa. Anasema hamna shida yote, sisi tutamsubiria hapa.
啊，
你这话是什么意思？
Ana lakini baba yangu mimi apendaye kuweza kuona askari yote ni ile eneo.
这二
Ama kuna shida yote, lakini sisi tumewachia watoto wenu.
他当
Na ina pia si ndio wajukuu zake hawa. Sasa kuna shida gani yani?
这日本浪儿
Nataka tuweze kumuona mheshimiwa, tuweze kumpa heshima zetu.
左要飞
Maana ni mzee ambaye hatujawahi kumwaga hapo kabla, ni mtu mwenye heshima zake yani. Ni mtu ambaye anaheshimika katika mji wote.
点口舌，
Ni mtu ambaye anaga shida kabisa. Kwa hiyo nataka leo niweze kumuona mheshimiwa
数一数二大伙人为自己。
Master Feng kama mtu jali. Nataka nimuone Master Feng.
哎，说到25
Kwa hiyo basi naona hii namba ngapi? Namba 5, hii namba ngapi? Namba 10. Ghafla mzee akafika namna hiyo. Huyu ndo muita Master Feng ambaye hao wawili hapa ni watoto wake na hao wawili wengine ni wajukuu zake.
老前辈。
Kwa hiyo ni mtu ambaye anaheshimika sana. Alivyoona wale askari, apende pende askari sana katika nyumba yake huyu mzee. Aise, kumbuka ilikuwa ni episode ya kwanza kabisa katika ile mashine bombastic, ile mashine ya maana waita The Pain Killer, ikiwa ni episode ya kwanza ikiishia hapa. Episode ya pili hapa iko mbali. Je, inakuwaje na kwa vipi? Maana bado ni kisanga na robo. Bado ni mziki mnene sana huu hapa. So mziki wa kitoto hapana. Ni ile picha moja ya maana, ile picha moja ya bombastic ya ukweli kinyama nyama. Tuona kina Baisanu kwa hiyo ondoa shaka. Ni wewe tu. Tuko na wakali wao wa maana sana. Tusonge mbele katika episode ya pili, majibu zaidi ni haya hapa. Je, inakuwaje na kwa vipi? Hii hapa The Pain Killer ya moto sasa.